Hatua ya kwanza kabisa tunaweka chumvi ambayo ni sodium chloride, tunaweka kwenye jaba. Wakati huo hakikisha kwamba jaba halina chochote. Kama hujasubscribe nikukumbusha kwamba unaweza ukasubscribe ili tuwe pamoja kwa video zingine ambazo zinakuja. Baada ya kumimina chumvi au sodium chloride, hatua nyingine ambayo inafuata utamimina siles au Texapon. Kumbuka kwamba kazi kubwa ya siles au Texapon ni kutoa mapovu kwenye sabuni, lakini kazi kubwa ya chumvi ni kusagasaga silesi, lakini kuongeza uzito wa hii sabuni ambayo tunaenda kuitengeneza siku ya leo. Kwa hiyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza zaidi. Baada ya hapo, zoezi la ukorogaji linaanza mara moja. Kwa wewe ambao unahitaji kujifunza zaidi, tuna utaratibu wa madarasa WhatsApp, utatutext kupitia namba za 0783 500 971. Lakini pia kwa wewe ambao unahitaji kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, vile vile unaweza ukanitext WhatsApp. Kitabu kipo katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna soft copy, kuna hard copy. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kujifunza zaidi. Baada ya kuhakikisha kwamba chumvi na silesi zimechanganyikana vizuri, hatua nyingine ambayo inafuata ni kuweka maji. Maji unaweka kidogo kidogo. Kwa mfano kama hapa tumeweka jagi moja na zoezi la ukorogaji linaendelea. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Kwa kama umeanza kushoto kwenda kulia, ni kushoto kwenda kulia mpaka mwisho. Kama ni kulia kwenda kushoto, basi hakikisha kwamba zoezi hilo liwe mwanzo mpaka mwisho. Tunaendelea kuongeza maji na ukorogaji pia unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hapa hatujaandika vipimo. Ukihitaji vipimo utatutext WhatsApp tukupatie kitabu, lakini pia tuna ofa ya darasa ya mwisho wa mwaka, utatutext pia, mwalimu nahitaji kitabu au unahitaji utaratibu wa darasa. Kwa hiyo mkorogo wetu kama unavyoonekana namna hiyo, sabuni imeanza kupatikana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza ujasiriamali na wewe uko unafanya popote ulipo, sio lazima uwe na uwezo wa kufika pale tulipo sisi, hapana. Unaweza ukajifunza online na ukazalisha bidhaa zako, tukakuelekeza malighafi zilipo karibu na mkoa, kulingana na mkoa ulipo, tukakuelekeza malighafi yanakopatikana, vifungashio, namna ambavyo unaweza ukadesign label pia ukatengeneza bidhaa yako ambayo ina ubora. Kumbuka kwamba msikilizaji, sabuni ya maji wale wahusika ambao ni wateja wako wanazingatia vitu vikubwa vitatu ambavyo hata na wewe leo unapaswa kuvizingatia. Jambo la kwanza, uzito wa sabuni. Jambo la pili, utoaji wa povu, lakini pia manukato, jambo la tatu. Kwa sabuni yetu kama inavyoonekana imeanza kuonekana na imeanza kuwa sabuni. Kumbuka kwamba ukorogaji wako uelekee upande mmoja, hapo kuna vitu hatujavi-apply bado. Baada ya hapo utachukua ndoo nyingine pembeni, utaweka maji kama jagi moja na nusu, kisha unamimina soda ash light ambayo inatumika hata kutengenezea sabuni za unga pia, wengine wanaita sodium carbonate. Baada ya hapo utaikoroga yenyewe kama yenyewe soda ash light. Kumbuka kazi yake kubwa ni kuneutralize sulfonic acid. Kwa hiyo ukikosa soda ash usije ukatumia sulfonic acid kwa sababu sabuni yako itakuwa inawasha wateja wako, lakini pia itakuwa inawababua. Kwa hiyo ili uweze kuapply sulfonic acid hakikisha kwamba una soda ash light. Baada ya kukoroga soda ash light kwenye maji lita 1.5 utamimina sulfonic acid, na wakati huo unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Uzingatie kwenye chombo ambacho utakitumia, kwa sababu ukitumia chombo kidogo sana sulfonic acid itafoka kwa sababu itajaa mpaka juu, ina react pakubwa. Kwa jambo la kuzingatia, chukua chombo ambacho kina nafasi kubwa, weka maji kiasi, anza na soda ash. Baada ya soda ash utamimina sulfonic acid. Unaweza kuona kwenye ndoo hapo imejaa, lakini tumetumia kama lita 1.5. Kwa hiyo kama ingekuwa chombo kidogo, kwa mfano kama ndoo ya lita 10 ingemwagika. Kwa baada ya hapo unaunganisha huu mkorogo wa sulfonic acid na soda ash, unaunganisha na ule mkorogo wa kwanza ambao una slesi pamoja na chumvi. Baada ya hapo zoezi la ukorogaji linaendelea kama kawaida. Kwa hiyo msikilizaji, hapa ni fursa unaweza ukafanya popote pale ulipo. Yamkini hauna kitu ambacho unakifanya cha kukuingizia kipato, lakini unaweza ukajifunza ujasiriamali na ukatengeneza income zako vizuri kabisa kupitia ujasiriamali wa kuzalisha sabuni hizi za maji. Kwa kuna bidhaa nyingi, kuna sabuni za maji, kuna shampoo, kuna tiles cleaner, kuna sabuni za kusafisha masofa, kuna jiki, kuna hand wash, lakini pia kuna shower gel. Kwa karibu tuambatane pamoja. Baada ya hapo pia unachukua maji mengine kidogo. Hii formula ya leo tumetumia ni formula mpya. Kwa hiyo hapa tunamimina alkatu tena kwenye maji kiasi, alkatu kwa ajili ya kutusaidia kuongeza uzito wa sabuni yetu. Kumbuka kwamba sabuni ikiwa nyepesi hata soko lake linakuwa ni changamoto kulipata, kwa sababu wateja wengi wanapenda kuangalia sabuni iwe na uzito. Kwa hiyo unakoroga alkatu vizuri ili kwamba isiwe na particle kubwa ambazo zinaonekana. Uhakikishe kwamba inayeyuka vizuri kwenye yale maji ambayo umeiweka au unaikorogea.
Baada ya hapo utamimina yale maji ya alikatu kwenye ule mkorogo mkubwa ambao tayari una chumvi, una silesi, una sulfonic acid, una soda ash, unakoroga pamoja. Kwa hiyo tumia chombo kikubwa cha kukoroga. Mfano kama hapa tunakoroga lita 30, lakini tumetumia jaba na unaona jaba hapo limejaa mpaka juu, kwa sababu unapozalisha sabuni unaona kwamba inakuwa ina povu. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Kama una changamoto yoyote unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonyesha kwenye screen hapo. Na hiyo hapo tuna apply ni perfume aina ya Bolgam, na hii hapa ni citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Na hii pia hutusaidia kupata expiry date ya product yetu. Mfano kama hii hapa tumetumia, sabuni yetu itakuwa na uwezo wa kukaa mwaka mmoja hadi mwaka na nusu ndipo i expire au isifai kwa matumizi. Kwa karibu sana kujifunza zaidi, karibu WhatsApp ili tuweze kukupa maelekezo zaidi.